Amina. Wacha tuombe ni kwa sababu ya neno. Na kushukuru Baba kwa uzima katika jina la Yesu Kristo. Baba, angalia tuko mbele zako ni kwa ajili ya kusikia kutoka kwako. Yesu Kristo, naomba ukafungue Roho wako Mtakatifu, ukaunganishe na roho zetu. Yale tutakayoyasikia Baba yakawe chemichemi ya uzima ndani yetu, hatimaye yakatuongoze katika njia iliyonyoka na ni njia iliyo yako Yesu Kristo. Ninakuhimidi maana wewe ni mwema na ni mwaminifu. Ninaamini utatenda sawasawa na mapenzi yako. Kwako Yesu Kristo nimeomba na kusadiki. Basi kaeni. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni jioni njema, Bwana Yesu ametukusanya ni kwa sababu ya ibada hii ya wazee. Kwa majina nimeitwa Anderson Karabu Mramba, nimeokoka, nampenda Yesu Kristo na ameniita nimtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tukajifunze kuhusu umoja katika ndoa. Umoja katika ndoa. Yesu Kristo ndiye kiunganishi wetu. Yeye kwanza aliutoa uhai wake kwa ajili ya ulimwengu wote. Akatupenda sisi wanadamu, hata wale ambao wako kule nje hawajaokoka anawapenda. Sasa anapokupenda wewe mwanadamu, kuna kanuni na amri ama sheria amekupa kama mwanadamu ukaweze kuzizingatia ili ukue katika umoja kati ya Yesu Kristo na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na umoja huu huwa umeunganishwa na ile amri aliyokupatia wewe mwanadamu. Na utakapoizingatia hii amri na sheria na kanuni zake, basi huo umoja unakuwa kati ya nyinyi wawili. Bwana Yesu asifiwe. Watu wawili hawawezi kutembea pamoja ama hawawezi kufanya jambo pasipokuwa na umoja ama ushirikiano. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwanza, kabla hatujaingia katika ndoa zetu, ni lazima pia sisi nasi tuwe tumeunganika umoja na Yesu Kristo. Haleluya. Tusome andiko Waefeso 4 mstari ule wa kwanza mpaka wa 4 tu, kwa faida yetu ni mzuri. Nisomee mstari wa kwanza halafu usimame hapo.
Haleluya.
Amina.
Kitabu ni Waefeso 4 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Inasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana,
Naam. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana,
mwenende kama
mwenende kama
inavyoustahili wito wenu
inavyowapasa wito wenu mlioitiwa.
mlioitiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tunaambiwa tuenende. Kwanza ni waraka huu umeandikwa na Paulo, na anawaandikia Waefeso akiwaelezea wawe na umoja kama vile yeye mwenyewe alivyofungika katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anakuwa mfungwa huyu Petero wa Yesu Kristo? Kuna mambo mengi aliyowekewa mipaka asiyafanye.
Bwana Yesu asifiwe. Miongoni mwao ni wizi, usherati, dhuluma, unyanyasaji, ukora, umwagaji damu. Sasa haya yote amefungiwa ndani, amezingiwa na ile sheria ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba asiyafanye yale, kwa sababu atakapoyafanya basi atakuwa hayuko umoja na Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi. Sasa anajiita mfungwa kwa sababu gani? Ameamua kumtumikia Yesu Kristo. Na Yesu Kristo katika zile amri zake alizompatia ndio anawaelezea Waefeso ya kwamba kama vile mnavyojua mimi Petero, mimi Anderson wa leo, ninayekuwa katika mfungwa katika Yesu Kristo, basi pia nyinyi enendeni kama vile mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mbili. Songa mbili.
Mstari wa pili inasema, kwa unyenyekevu wote
Kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu,
na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo.
mkichukuliana katika upendo. Twende.
Mstari wa tatu,
Soma mpaka 4.
na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani.
Ndio.
Mstari wa nne, mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa hapa tumeitwa katika wito mmoja. Imani ni moja, Bwana mmoja, Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo yote inakuwa katika ndani ya ule umoja. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo umoja kuna upendo, kuna kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kushirikiana, kuna uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi ni baadhi ya vigezo ambavyo wewe kama mzee inatakikana uwe nazo na ujifunze kuzitenda katika familia yako. Haleluya. Na unapozitenda katika familia yako, wewe ni mnyenyekevu katika ile ndoa. Mke anapokuja juu, wewe unafurahia. Unamwambia nafurahia kuwa kumbe ukikasirika kumbe unaonekana mzuri. Unampatia, yani akiwa yuko kinyume, wewe na uko katika Yesu Kristo. Asiwe amekasirika, wewe na umekasirika, kutakuwa mvurugano. Unakuwa katika unyenyekevu, upole. Yeye akija juu unanyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inakustahili wewe uliye ndani ya Yesu Kristo ufungike katika haya mazingira: uvumilivu, upendo, kuenenda katika njia iliyo bora ya Yesu Kristo. Haleluya. Ili katika umoja huo wewe na familia yako watu wakusome kielelezo chema, watasema kumbe yule mtumishi tumejua ni kweli ameokoka, yuatembea katika neno la Yesu Kristo, yuko umoja na familia yake, zaidi ya yote ameunganishwa umoja wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya ndiyo yanayotupasa kama wazee tujifunze katika ndoa zetu, maana sisi ndio vichwa katika nyumba zetu. Haleluya. Si mke amekuja juu amekasirika kwa jambo ndogo, amekosa shilingi 50 ya mboga ya kitoweo, wewe nawe unapanda juu unamwambia toka ukatafute. Haistahili. Kuwa mnyenyekevu, mwambie kwa leo nimekosa, lakini vumilia, Kuna hii 20, nunua omena pale, tusukume nayo maisha, kesho tukipata tutaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umoja huu unatakikana uendelee hata katika na watoto pia. Watoto uwafunze katika umoja, ushirikiano. Kama kuna jambo pale la kutenda kama familia, leo tunaenda shambani, watoto twendeni tukalime. Bwana Yesu asifiwe. Na katika umoja huu si kwa pengine kwenda mashambani, hata katika vijana wetu wana kazi, unawafunza katika umoja. Wewe pengine ameona dadake hana kitu fulani pale, amepungukiwa, unaweza kumwambia basi huyu amepungukiwa na hii ni shilingi 100, wewe kijana chukua hii 100, msaidie huyu ndugu yako, msaidie huyu dadako. Bwana Yesu asifiwe. Saidia huyu mzazi wako. Sasa ile ni kukua katika mazingira ya umoja katika familia. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie andiko lingine katika Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 4, tuanzie pale 32.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo.
Kitabu ni Matendo ya Mitume 4 kuanzia mstari wa 32. Inasema, na jamii ya watu
Naam. Na jamii ya watu walioamini
walioamini walikuwa na moyo mmoja
walikuwa na moyo mmoja na roho moja,
na roho moja, wala hapana mmoja
wala hapana mmoja
aliyesema ya kuwa
aliyesema ya kuwa
kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika.
ndiyo Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunakuta mitume Paulo ameunganikana na mitume wenzake, wamekuwa katika umoja. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba katika hekalu ya Yesu Kristo ama katika kanisa hili la Bombolulu Beroya tuwe na umoja na ushirikiano katika Bwana Yesu Kristo ambaye ndiyo kiunganishi mwetu. Iwe haleluya. Kila jambo watakalolifanya walifanye kwa umoja. Kwa mfano, kwa wamepitisha ya kwamba basi leo pengine ndugu fulani amepungukiwa na kitu, hao kama kanisa wanasimama, wacha tumsaidie mzee fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na wao walikuwa wanauza mali zao wakizileta hekaluni kwa sababu ya umoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni pia sisi nasi kama wazee, jinsi inavyotupasa tuchukue haya maandiko tujifunze kuyafanya umoja katika familia zetu. Maana katika umoja, ukiwa katika familia zetu, ndio ukianza kuitendea ile familia yako wema, hata pia hapa Yesu Kristo atakuzidishia kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe pengine unatenda wema katika nyumbani mwako, ukijafika hapa ni mkono gamu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo haimpendezi. Wale watu walikuwa na umoja na ushirika, wakisema tufanye jambo wanafanya, wanauza mali zao wanazileta hekaluni mwa Bwana ili kazi ya Yesu iendee kwa umoja na kwa ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe nawe jiulize, katika hii nyumbani mwa Bwana mna kazi tu nyingi. Haleluya. Kazi ziko nyingi za kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, umesimama na ipi wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Sikwambii uchukue, Roho akuzungumzie. Utasimama na ipi? Bwana Yesu asifiwe. Ili uwe katika ile umoja wa kujenga mwili wa Yesu Kristo. Haleluya. Na unapojenga mwili huu wa Yesu Kristo, lazima pia nyumba yako pia pale kando itajengeka, manake wewe hauwezi kumtumikia Yesu Kristo na nyumba yako pale kando iharibike. Haleluya. Neno la Yesu linasema mipangilio yake ni mema juu ya maisha yetu. Sasa unapomtumikia vyema na kuenenda mapenzi yake, basi yale mema aliyokuahidia lazima yatatimizika kwako wewe na hata katika familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona hawa watu walipokuwa wana umoja, walikuwa wameungana. Bwana Yesu asifiwe. Na huu umoja ulikuwa umeimarika, unaendelea vizuri. Tukiruka hapo tukienda 5, katika huo umoja walikuwa sasa wamepangana wafanye ya kwamba wewe ukiuza mali yako lete katika hekalu la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukiruka hapo 5, sasa tunapata mfano tena mzuri hapo. Nisomee 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Matendo ya Mitume 5 kuanzia mstari wa kwanza inasema hivi: lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake.
Ndiyo. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Sasa angalia hawa watumishi wa Yesu Kristo. Malizia hapo.
Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume.
Ndiyo. Naam.
Mstari wa 3, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
Bwana Yesu asifiwe. Tosha tu hapo. Sasa hawa watumishi walikuwa wameelewana kwa umoja na kwa ushirika. Sasa roho chafu inaingia. Bwana Yesu asifiwe. Alipouza aliona ile mali ni nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, basi wacha hii kidogo ni bane nisipeleke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pale kumbuka, mlielewana ya kwamba kwa Bwana kuwe na umoja na ushirikiano. Haya maneno walikuwa wameyafunga kama wazee wa kanisa na kama kanisa ambao ni wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tutamtumikia Yesu Kristo kwa mali zetu zote. Lakini sasa roho nyingine chafu inaingia. Bwana Yesu asifiwe. Walikubaliana. Petero akamuona ya kwamba Anania na Safira, kumbe unadanganya roho wewe. Si tulielewana ya kwamba tuwe na umoja, mbona wewe unakiuka? Hata katika wazee hautoi tena. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini hichi ambacho kinakufanya usitoe? Haleluya. Ni nini hii ambacho unafanya hata familia yako huwezi kujukumika ikawa katika umoja wa Yesu Kristo? Haleluya. Ni nini hii ambayo imekuingia mpaka saa hii unaacha familia yako inateseka? Wewe umebana pale kaelfu kako kamoja, unasema hii sitaki kuivunja. Bwana Yesu. Haleluya. Hii si roho nzuri. Watoto pale hawana chakula, lakini wewe umeficha kaelfu kamoja. Bwana Yesu asifiwe. Tokeni hapa kanisani imeisha, na wewe hapo na kamia kamoja umekaficha. Bwana Yesu asifiwe. Tumepungukiwa Na majani kanisani ya chai, na wewe unakamia umekaficha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakuangalia tu. Haleluya. Ni wapi tunaelekea? Lakini hawa watu walipokuwa wamekiuka ile amri, kulikuwa kuna mauti. Sasa pia sisi mauti inaweza kutupata ya rohoni, unakufa rohoni. Na ukifa rohoni unakuwa msumbufu kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Roho yako ikikufa, basi wewe kumbuka utakuwa ni msumbufu kanisani. Ukiambiwa fanya jambo hili, nasema ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Miaka inaenda inarudi, unapiga breki hapo. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize wewe kama mzee. Haleluya. Katika umoja huu ambao tunaenenda katika Kristo, kuna kazi nyingi tu hekaluni mwa Bwana na zinataka kufanywa. Haleluya. Na si mwingine ni wewe na mimi tuujenge mwili wa Yesu Kristo. Hata yule atakayeingia aone ya kwamba tuko katika umoja na ushirikiano wa Yesu Kristo.
Amina.
Na ajifunze maadili mema, kwa sababu anaona wito wetu ni umoja wa Yesu Kristo. Pia yeye anajifunza kwetu. Na anapojifunza kwetu anajua ya kwamba kumbe hawa wazee ni wakamilifu, wacha pia mimi nami ni wafuate. Haleluya. Hiyo ndio inapasa kama uliyeitwa na umoja wa Yesu Kristo. Kwanza unapoitwa katika umoja, kinywa chako kitabadilika kunena mambo mazuri, na uvumilivu wa Yesu Kristo utakuwa ndani yako, unyenyekevu utapatikana, upole utaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si kila jambo likija kidogo unalipuka, haistahili. Kuwa kama mzee mwenye hekima na busara ya Yesu Kristo. Jambo linapokuja unalitatua kwa upole na umoja. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe katika umoja wa Yesu Kristo. Yesu wa amani awabariki. Ni hayo kwa leo.